Lamentation 5:7. Na hiyo kitabu inaitwa kitabu ya kilio. Ni watu walikuwa wanalia kwa sababu ya laana za kifamilia. Ni watu walikuwa wanaomboleza kwa sababu ya mapito walikuwa wanapitia. Amen.
Amen.
Wacha nikusaidie mtu wa Mungu. Wacha nikusaidie. Hii ulimwengu tunaishi inaitwa ulimwengu ya binadamu. Sawa sawa? Akiendelea kutafuta hapo. Nisikize tu vizuri uelewe, kwa sababu ukielewa nitakufungua kwa urahisi. Hii ulimwengu tunaishi inaitwa ulimwengu wa binadamu. Amen. Na hii ulimwengu ya binadamu kuna vitu viko hapa za ajabu. Kitu ya kwanza inaitwa msamaha. Kitu ya pili inaitwa kuhurumiwa. Amen. Kitu ya tatu inaitwa favor. Hizo vitu unapookoka unaweza kuzipata ndani ya Kristo hapa duniani. Are we together? Mtu anaweza akakukosea hapa na umwambie nisamee. Salimia jirani yako mwambie kama nilikusamee, nilikukosea.
Kama nilikukosea, Nisamee.
nisamee. Sema mwambie nimekusamee.
Nimekusamee.
Hiyo msamaha iko katika riamu ya mwanadamu.
Aha.
Tukiingia riamu ya mapepo, mapepo haijui kusamehe.
Aha.
Amen.
Amen.
Mapepo haijui msamaha, hata malaika huwa hawasamei.
Aha.
Amen.
Amen.
Wakiambiwa huwa wanaua. Wakiambiwa finyilia hii familia, miaka yote nenda rudi, watafinyilia.
Aha.
Sumbua ndoa zao. Mapepo haijui msamaha.
Aha.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio maana wakati shetani aliasi mbinguni, Mungu hakumsamehe.
Aha.
Maana between Mungu na shetani hakuna msamaha.
Aha.
Msamaha unapatikana kwa Kristo.
Amen.
Apigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
So mapepo haina msamaha. Na ndio unaona Exodus 2:18 inasema usimwache mwanamke mchawi aishi.
Aha.
Maana mchawi anatumia roho. Na roho haisamehewi.
Aha.
Ndio unaonanga deliverance hapa wakisema tutapigana naye mpaka tumuue. Hamwezi kumsamea. Hatuwezi. Hiyo haiko kwa kamusi ya mapepo.
Aha.
Msamaha haiko kwa kamusi ama maneno ya kiroho.
Aha.
So msamaha uko hapa. Lakini kiroho hakuna msamaha.
Aha.
Na mambo yale tunafanyanga hapa yanaweza yakalete roho.
Aha.
Either roho ya Mungu ama roho ya shetani.
Oh yes.
Tunaenda pamoja.
Yes.
Na tunapoongea kuhusu lahana ni mambo ambayo yalifanywa kinyume na Mungu yakalete roho ya shetani.
Aha.
Na ndio unaona kuna mapepo haiwezi ikakusamehe.
Aha.
Inakuhangaisha kabisa.
Aha.
Inakusumbua na inakutesa.
Oh yes.
Ikimaliza nayo itaenda kwa watoto.
Aha.
Maana hakuna msamaha.
Oh yes.
Njia ya kuondoa yale maroho ni kufanya vitu kwa Mungu.
Aha. Amen.
Ndio ukanzo kile walifanya.
Amen.
Na hivyo ndivyo Yesu alifanya.
Aha.
Wakati Adamu alichukua tunda kwa mti ambao alikatazwa kuchukua.
Aha. Oh yes. Aha.
Na laana ikaingia.
Aha.
Maandiko inasema hivi.
Aha.
Yesu alipokuja alirudishwa kwa ile mti.
Oh yes. Aha.
Ndio aondoe ile laana.
Amen.
Kwa hivyo lazima kuwe na kitendo ambacho unatenda ambacho kina kanzo.
Aha. Oh yes. Aha.
Kile kitendo cha kwanza kilifanywa.
Amen.
Ukiona hii ikiwa ngumu, basi utaendelea kupigwa.
Aha. Aha.
Utakufa, utatoka hii dunia.
Oh yes.
Watoto wako wataingia.
Aha.
Watapigwa zaidi.
Aha.
Maana mapepo haijui msamaha.
Oh yes.
Msamaha unapatikana kwa Kristo.
Amen.
Na sisi ndio tunaokoka.
Amen.
Sisi ndio tunasamewa, sio mapepo.
Aha.
Na kwa hivyo kama hutaelewa laana, utaendelea kuwa mtu unafinyiliwa zaidi.
Aha. Aha.
Na katika ibada hii ya kuweka maagano, ndio ibada nzuri ya kumwambia Bwana, nataka nifanye kazi kwa madhabahu.
Oh yes. Aha. Amen.
Nataka nikutumikie.
Amen.
Maana walionilete hapa waliabudu miungu ya kigeni.
Aha. Aha.
Walisumbuka wakitafuta mashetani.
Aha.
Lakini mimi nimezaliwa na nikapata ufunuo.
Oh yes. Aha.
Na ufunuo ni kwamba laana ya kwetu lazima iondoke.
Amen. Aha. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.